Odinga and Jaramogi Oginga Odinga. The two boys are the sons of Junior. Safi and Senai, these are children of Rosemary. Alai is a son of my late son, Fidel Castro Odinga. He's the one who is not here with us today. But as soon as he arrives, he will be able to speak for himself. May God bless you. Now you know who the
Watazamaji wangu, karibu tena kwenye channel yetu Sam TV, na wale wanajiunga kwa mara ya kwanza usisahau kusubscribe. Leo tunachunguza upande wa kibinafsi wa kiongozi mashuhuri ambaye sasa amelala, ambaye ameweza kutuaga hivi majuzi, ambaye bado Wakenya wanamlilia, kiongozi Raila Amolo Odinga, ambaye ameguza, kifo chake kimeweza kuguza maisha ya mamilioni ya Wakenya. Tulikuwa tumezoea kumuona kama mwanasiasa shupavu, mpinzani asiyelegea na baba wa taifa. Lakini nyuma ya hadithi hii kubwa ya siasa, nyuma ya umashuhuri, kuna familia. Familia yenye upendo, misukosuko na mafanikio makubwa. Ni hadithi ya watoto wa Raila Odinga, damu ya Odinga, kizazi kinachoendeleza urithi wa jina kubwa la kisiasa za Kenya. Kwanza kabisa ningependa tuanze na marehemu Fidel Castro Odinga ambaye ni mwana wa kwanza wa Raila Odinga na Ida Odinga. Ni kijana aliyezaliwa mwaka wa 1973 na jina lake Castro linachukuliwa na kuchaguliwa kumheshimu kiongozi wa mapinduzi ya Cuba Fidel Castro. Ni ishara ya msimamo wa baba yake kisiasa. Fidel alisomea kwenye Kenya na baadaye nje ya nchi, kisha akaingia kwenye biashara. Alijulikana kwa kuwa mpole, mwenye heshima na mpenda marafiki. Mwaka 2012 alimuoa mrembo mwenye asili ya Ethiopia, Luam Getachew Bekele, na wawili hao waliweza kubarikiwa na mtoto wa kiume ambaye ni Ala Raila Odinga mwaka 2013. Lakini mnamo Januari mwaka 2015 taifa lilishtuka kusikia kuwa Fidel amefariki ghafla. Kifo chake kiliacha pengo kubwa, si tu kwa familia ya Odinga bali kwa Wakenya waliompenda zaidi. Ilikuwa ni uchungu kwa familia ya Raila Bwana Odinga na bibi yake Fidel Odinga, na vile vile ilikuwa ni uchungu kwa mandugu na kaka zake. Lakini licha ya kifo chake, kumbukumbu za Fidel zinaendelea kuishi kupitia mwanawe Alai Raila ambaye sasa ni kijana mdogo anaendelea kukua chini ya uangalifu wa mama yake. Mtoto wa pili wa Raila ni Rosemary Akeyo Odinga ambaye alizaliwa mwaka 1977 na alifuata nyayo ya wazazi wake katika elimu na uongozi. Rosemary alisomea Marekani katika University of Texas at Arlington ambako alibobea katika masuala ya biashara na maendeleo ya jamii. Baada ya kurejea Kenya, alianza miradi kadhaa ya kijamii na kuanzisha mradi wa ufugaji wa nyuki, akihamasisha wanawake na vijana kujitegemea. Mwaka 2017 alitangaza nia ya kugombea ubunge wa Kibra, lakini bahati mbaya alikumbwa na ugonjwa wa macho uliosababisha apoteze sehemu ya uwezo wa kuona. Hata hivyo hakukata tamaa, bali leo Rosemary ni mfano wa wanawake jasiri anayepambana na changamoto huku akisaidia wengine. Moja kwa moja tuende kwa mtoto wa tatu ambaye ni Raila Odinga Jr. Ni mtoto wa tatu wa familia ya Raila Odinga na Ida ambaye ni Raila Odinga Jr., kijana mwenye karisma na nguvu mpya ya kisiasa. Junior alizaliwa mwaka 1979 na amekuwa mtu anayezungumza kwa uwazi kuhusu masuala ya vijana na uchumi. Ameoa Yvonne Kibukosya, mtoto wa mwanamuziki maarufu Tom na Susan Kibukosya. Junior ni Mjasiriamali, anashiriki katika miradi ya media, teknolojia na huduma za kijamii. Anapenda kusema wazi, siasa si lazima iwe vita, inaweza kuwa huduma. Wengi wanamuona Junior kama mtu anayeweza kurithi mwenga wa baba yake, lakini kwa mtazamo wa kisiasa na kisasa zaidi, akihusisha kizazi cha vijana na wageuzi wapya. Na sasa tunamalizia mtoto wa mwisho wa familia ambaye ni Winnie Amgad Odinga ambaye alizaliwa mwaka 2990 na jina lake ni kumbukumbu ya rafiki wa wazazi wake wakati wa uhamisho wa kisiasa. Winnie alisomea Communication and Internal Business nchini Marekani. Amekuwa mshauri mkubwa wa karibu sana wa baba yake katika kampeni, na wengi humuita Daddy's Girl kwa sababu ya ukaribu wao wa kipekee. Na mtazamaji wake wangu, kumbuke kwamba Winnie Odinga alikuwa akihudhuria na alikuwa amemsindikiza mwenda zake baba yake kuelekea maeneo ya India ili aweze kupokea matibabu, na aliweza kutangaza wazi kwamba Raila Odinga alifariki machoni mwake huku akiwa amemshikilia. Mwaka 2022 Winnie alichaguliwa kuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, hatua kubwa ya mwanamke kijana mwenye ndoto kubwa na ni mwenye msimamo mkali, jasiri na anayeamini katika usawa wa kijinsia na maendeleo ya vijana. Wengi wanaona Winnie kama tarishi kwa kizazi kipya cha familia ya Odinga. Familia ya Raila Odinga ni kioo cha mapambano, upendo na uthabiti. Kutoka kwa marehemu Fidel hadi Rosemary, Junior na Winnie, wote wanawakilisha sura tofauti ya urithi wa baba yao. Raila Odinga ameacha si tu historia ya kisiasa, bali ni kizazi kinachoendelea kutetea haki, umoja na maendeleo ya Wakenya. Mtazamaji wangu, ni familia ambayo imebaki ikiwa na chonzi, ikiwa na machozi makubwa kwa kumpoteza baba yao wa kifamilia, baba wa nchi na baba wa historia ya Kenya, ambaye alikuwa anapigania upinduzi, alikuwa anapigania haki za kibinadamu na vile vile alikuwa anapigania uongozi mzuri. Kwa sasa Mama Ida Odinga amebaki akilia. Hatakuwa na wa kumlilia, hatakuwa na wa kumpenda, hatakuwa na kiongozi alikuwa akimtazamia. Vile vile watoto wake Raila Amolo Odinga walikuwa wakimtazamia, ikiwemo Winnie Odinga ambaye alikuwa anampenda babake zaidi. Sasa amekuwa akipaki majonzi huku akilia, basi kuwe na mtu ambaye atakuwa akimuita babake. Mtazamaji wangu, ni kilio kwa Wakenya. Wengi wameweza kumpoteza baba wa kisiasa, kiwemo viongozi mashuhuri na vile vile Wakenya kama jamii tumempoteza mtu ambaye angepigania historia, angepigania upinduzi, angepigania haki, angepigania umoja na upendo wa nchi ya Kenya. Hivi sasa anaaga, amelazwa pahali pake pema peponi, na baadhi ya viongozi wake wana majuto na majonzi makubwa zaidi. Si kilio tu kwa familia, bali ni kilio kwa Kenya kama nchi, na tunamtakia aweze kulala pema peponi na tutaonana makiwa. Asante kwa kutazama. Usisahau kusubscribe, kupenda video hii na kutumia maoni yako hapo chini. Ni nani unadhani anaweza kurithi urithi wa baba wa taifa Raila Amolo Odinga?